Wanaharakati Updates.
Balozi wa Uingereza nchini Tanzania David Concar amesema kuwa maofisa waandamizi wa jeshi la polisi wanapaswa kuwa makini na uwasilishaji wa taarifa kwa umma ili kuepuka baadhi ya watu wengine kuzibadilisha taarifa kwa lengo la kupotosha wananchi wakati wa majanga ya dharura. Balozi David amesema hayo mapema leo Oktoba 22, 2022 wakati akifungua mafunzo ya awamu ya pili ya kuwajengea uwezo wa mawasiliano maafisa wa jeshi hilo wakati wa majanga na dharura yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo mafunzo hayo yalianza tarehe 18 hadi 22 Oktoba mwaka huu. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emily Mwaipopo.
I know that alongside these workshops, but hopefully benefiting from these workshops, many of you are developing your own campaigns covering issues such as gender-based violence, child protection, online scams, and radicalization. And I reflect on that, that many of the issues that you're dealing with and needing to deal with here in Tanzania are similar or even the same as the kinds of issues that we're dealing with in the UK. And I think that's one reason why we are able to have such productive dialogue and discussion about techniques and methodologies for using communications to deal with these issues.
Mara nyingi usipozingatia vigezo katika utoaji wa taarifa, basi utajikuta aidha unaipotosha jamii au unapotosha maana ya halisi ya jambo na kusababisha mtafaruku. Hivyo tutumie ipasavyo haya tuliyojifunza katika siku ya leo. Tunashukuru sana ubalozi wa Uingereza na tunaomba uendelee kushirikiana pamoja katika kuhabarishana ama kuelimishana ili tuweze kujengeana uwezo na jeshi letu la polisi liweze kunufaika katika utoaji wa huduma za mawasiliano katika jamii.
The skills needed to prepare well for a crisis and to respond during a crisis. And we've then moved on to proactive communications, planning and delivering campaigns. These are all skills that are really essential to government officials in any government, so they're the same courses and training that we deliver in the UK to our colleagues, and they're essential to Tanzania and all governments to communicate key information and to provide access to key services, essentially to keep their citizens safe.
Tunadhani mwendelezo sasa ni kujaribu ku institutionalize session na mafunzo ya namna hii. Kwanza kuyaweka kwenye context ya Kiswahili, lakini kureflect context ya Tanzania kama nchi, lakini pia kudevelop au kuwezesha baadhi ya polisi wa juu, lakini pia kada ya kati, kuwafanya kuwa wakufunzi. Kwa hiyo tunafikiria ni jinsi gani sasa tutatengeneza wakufunzi ndani ya jeshi la polisi ambao sasa wataanza kuwafundisha na kushare ujuzi huu na askari, lakini pia na maofisa kwenye ngazi mbalimbali kwenye jeshi la polisi hapa nchini Tanzania.
Katika mafunzo haya tumejitahidi kujaribu kuwawezesha maafisa kutambua msingi na sayansi iliyopo katika mawasiliano, lakini hususan namna gani unaweza ukafanya uhamasishaji ama kampeni kuhusu jambo linalohusiana na jeshi la polisi kwa mafanikio kwa kutumia sayansi ya kufanya kampeni kwa uhakika na ufanisi ambayo tunashirikiana na wenzetu kutoka serikali ya Uingereza kufanya kubadilishana uzoefu.